Kikosi cha wawakilishi pekee katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2023 kutoka visiwa vya Zanzibar, Mlandege FC kimefanya mazoezi mepesi leo Jumamosi katika viwanja vya Mao Zedong kujiandaa na mchezo wa nusu fainali dhidi ya Namungo Football Club. Baada ya mazoezi hayo, tumezungumza na kocha mkuu wa klabu hiyo Mohamed Bares sambamba na mlinzi wa kulia wa kikosi hicho Abdallah Said, ambaye hata hivyo atakosekana kwenye mchezo huo baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Tunaelekea katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Namungo. Kwanza kabisa, hali ya kikosi chako ikoje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko vizuri, kikosi kiko timamu kabisa, vijana wote wako vizuri, isipokuwa tuna matatizo mmoja tu katika kikosi chetu ambaye atakosa mchezo huo, lakini wote waliobakia wako vizuri.
Katika mazoezi ya leo sikumuona nahodha wa kikosi chako, sijui kuna tatizo lolote kuhusiana na yeye?
Ana matatizo ya kifamilia lakini yuko vizuri na tuko naye pamoja, nadhani taarifa zake zipo, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa ya ugonjwa wote, na tuseme tu kwake yeye ni kama nahodha, ni mtu muhimu sana kuwepo katika mazoezi ya leo, lakini haitokuwa na shida hata hivyo. Nadhani wakati yuko vizuri, basi tuombe Mungu tuone katika siku hiyo mechi awe mzima zaidi.
Unakwenda kukutana na Namungo Football Club ambayo ni timu kutoka katika ligi kuu ya NBC, ligi ambayo wewe umekuwa mwalimu kwa kipindi kirefu na una uzoefu mkubwa na ligi hiyo na wachezaji wa kutoka katika timu zinazoshiriki ligi hiyo. Hii ni kwa wewe ni kiasi gani ni advantage kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Namungo?
Ni kweli nadhani style ya wachezaji wa kibara tunaifahamu, wanatumia nguvu sana. Nadhani na sisi tumeshajenga kitu ambacho kinaweza kutusaidia katika mapambano ya Mapinduzi Cup, kwa sababu tulijua kwamba kila timu tunakutana nayo itakuwa iko katika willpower. Kwa hiyo na sisi tumejenga kuwajenga wachezaji ki physical, ki tactic, technique. Nadhani wote wako vizuri, hakuna kitakachokuwa kimeharibika katika michezo hiyo.
Mchezaji wako namba 2 Abdallah atakosekana katika mchezo huo kwa sababu ya kuwa na kadi nyekundu. Hili lina athari kiasi gani katika kikosi chako?
Athari itakuwepo kwa kama yeye tu atakuwa yupo, lakini wapo wengine wanaweza kutumia vizuri na wakacheza vizuri siku hiyo. Lakini ni kweli tulikuwa tunapendelea aendelee kuwemo katika kikosi ambacho tunategemea kuwa nacho siku ya Jumatatu, kwa sababu yeye ameonyesha mpira mzuri mechi zile ambazo za nyuma, ingetusaidia sana katika attacking, katika defense, sababu ni kijana mmoja hodari. Lakini hata hivyo wapo wengine hodari kama yeye Abdallah, nadhani mtawaona na watafanya kazi.
Kikosi cha Mlandege ndio timu pekee hivi sasa kutoka visiwani Zanzibar ambacho kimesalia katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Neno lako kwa wana Mlandege na Wazanzibari wote kwa ujumla kuelekea katika mchezo huo ni lipi?
Kwanza kama Mlandege, wapenzi wote wanachama na Wazanzibari kwa jumla waendelee kuisupport klabu yao, kwa sababu hii klabu kwa kweli ni klabu pekee ya Zanzibar ambayo imebakia inawakilisha mashindano. Kwa hiyo nadhani watu wengi wanataka kuona kombe linabakia Zanzibar, lakini sasa sisi tunakwenda kupambana, lakini nyuma yetu nadhani wao ndio wanatufuata wao. Bila shaka tukishirikiana zaidi matokeo yatapatikana.
Abdallah, wewe utakosekana katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Namungo baada ya kupewa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Simba. Ni nini ambacho unachowaambia sasa mashabiki wa Mlandege lakini pia wachezaji wenzako kuelekea katika mchezo huo muhimu?
Kwanza nashukuru mpaka sasa hivi mazoezini naendelea salama, ila cha kuambia mashabiki wa Mlandege kuwa waondoshe hofu, wachezaji sisi tupo vizuri, waje kwa wingi uwanjani na wategemee ushindi,
Uliungwa mkono sana katika mchezo uliopita dhidi ya Simba. Katika mchezo unaofuata unawaambia mashabiki waje kwa wingi kiasi gani?
waje kwa wingi kuliko mechi iliyopita, sababu tuna mengi bado hatujaishia pale. Nusu wajitokeze kwa wingi kuliko walivyopita mechi ya Simba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.